Tumepiga story na watu wa karibu wa familia ya Diamond Platnumz.
Mm.
Tuwasikie wanamzungumziaje Diamond kama dada ya, yani amini kaka yao, wengine mdogo yao, mtoto, familia.
Kaka yao, mtoto.
Huyu hapa Ricardo Momo ni kakake na Diamond Platnumz.
Yeah.
Ricardo, karibu. Diamond ni mtu wa aina gani?
Kwanza nimejifunza kitu kupitia yeye. Nimejifunza kwamba hata kwa mtoto wangu mimi au watoto wangu mimi, ninapoona wana ndoto zao, basi niwashikilie ipasavyo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye toka alipokuwa mdogo au tupokuwa wadogo hakutoka katika njia yake ya fikra aliyofikiri kwamba itamsaidia katika maisha yake. Yaani alikuwa anawaza kupitia mziki wake utakuja kumbadilisha maisha zaidi, na ndicho hicho ambacho alichokifanya na mpaka leo hii anafanya. Na unajua wakati yeye ana ndoto hizo, watu wengi walikuwa wapo kwenye tasnia ya hususan ya music ya movie, waliamini kwamba hivi vitu vitawapa tu maarufu na kuwasaidia labda kufahamika kwa kupata wanawake kirahisi, kuwa karibu na matajiri. Hakuwahi kuwa na ndoto kubwa kama alizokuwa nazo yeye, lakini kupitia yeye ameonyesha kwamba unaweza ukaimba na ukautoa mziki kwenye uhuni na ukaufanya mziki kuwa biashara. Mpaka leo hii kila mzazi ambaye ana kijana wake akimwona anaimba achukulie tena ni uhuni tena kama alivyokuwa mwanzo, anachukulia ni kazi kama zilivyo kazi zingine kwa matajiri ambao tunaona duniani. Kwa hiyo kupitia hicho nimejifunza vitu vikubwa sana tena sana. Kingine cha kuongezea ni mnasihi tu kwamba Mwenyezi Mungu anampenda, Mwenyezi Mungu anampenda, anampa kile ambacho kwenye fikira zake Mungu anamfungulia. Lakini hii pia inatakiwa iwe funzo kwake, iwe funzo kwake kwa maana kwamba ikiwa Mungu anakuruzuku kile ambacho unachofikiria kwenye nyoyo yako, basi na wewe jaribu kufanya ya Mungu pia, kwa sababu mwisho wa siku mal hayatul dunya ila mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi. Dunia kuwa unachokuwa nacho, lakini mwisho wa siku ni starehe ya muda mfupi sana. Kwa hiyo sasa Mungu amemjalia kila kitu, yani vile vitu ambavyo mwanadamu anapaswa kuwa navyo, yani amemjalia kuwa na majumba, amemjalia kuwa na fedha, amemjalia kuwa na ndugu, amemjalia kuwa na watu. Basi yeye sasa anatakiwa ni mtu kutengeneza za akhira yake sasa, isiwe dunia peke yake, kwamba alhamdulillah anafanya ibada na swali swala tano, jambo jema, basi kilichobaki pia katika muono wake naye afanye nusura, ili asiendelee kumuudhi Mungu kila siku katika upande wa zina. Na kingine ajaribu basi kufuata kheri, yani kufuata kheri, kwa sababu katika siku ya mwisho moja ya maswali tutakaoulizwa, kuna swali moja lina vipengele viwili, A na B. Yani utaulizwa mali zako umezichumaje na umezitumiaje. Kwa hiyo natakiwa yeye ashikilie hapo, anapochuma aangalie anachumaje na pia aangalie pia anatumiaje. Wenyewe wanasema moto hauzimwi kwa moto, moto huzimwa kwa maji. Kwa hiyo ajitahidi sana anapochuma basi awekeze kwenye kheri zaidi, kheri kutoa sadaka, kheri kusaidia vitu vya msingi ambavyo Mwenyezi Mungu vitampendeza, kwa sababu ili anapokutana na maswali yao umechumaje na umetumiaje, uweze kupata uzito kidogo katika matumizi mazuri ambayo Mungu anampendeza. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.